Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu. Mwenyezi Mungu katujalia nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kuziconcede kuwa magoli. Tumeweza kutumia nafasi ya set pieces kwa michezo migumu kama hii. Waga set pieces kama hizi ukiziwekea umakini timu inaweza kuondoka na point 3. Ndicho tulichokifanya kwa siku ya leo, na ukizingatia tumetoka katika situation ngumu kidogo, tumepoteza mchezo tukatoka sare jijini Kigoma. Huu mchezo ni utaenda kuongeza morali kubwa sana katika timu yetu. Sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kufanya kile ambacho mwalimu nini anachotuagiza katika uwanja wake wa mazoezi, kwani yeye anakuwa kuna plani ya mechi ambayo anakuwa kaiandaa, sisi hatuna budi kuifuata. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuifanya hiyo game plan ambayo tuliopewa katika siku yetu ya leo, lakini iliweza kufanya kazi kwa muda fulani, ikawa ni nasuasua katika kuingiza mpira wavuni. Kwa hiyo tulikuwepo bado na hamu ya kuendelea kufanya kile ambacho tulichokuwa tunakifanya mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapobariki mpira kwa kuingia wavuni. Tulikuwa tuna push kadri ya uwezo wetu, kwani tulikuwa tunagundua mchezo uliopita tulitoka bila bila kipindi cha kwanza, lakini katika michezo kama hii unaweza kupata goli hata dakika 96 afu bado likakupa point 3. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika katika mchezo huu ni nini? Point 3 tu na si kinginecho.